As countrywide university admission of first-year student kicked off today, students accompanied by their parent from Kenyatta University as they are waiting to be registered and declared official student of the institution. However, some parents expressed their misfortune with the newly released university funding model, saying that it is a burden to them and pleading with the government to revive back the former model used to fund the student.
Mi ni Simon Wanjala, ni mzazi kutoka kule Bungoma. Nimekuja kufanya admission kwa mwanafunzi hapa Kenyatta University. Kitu ambacho naonelea serikali ingetusaidia mfumo ambao umekuwa hapo awali, hali ya mikopo kwa wanafunzi ingeendelea, kwa sababu saa hii uchumi ya Kenya iko chini, wazazi tunataabika kabisa. Ukiona wazazi hao wengi, nimekaa na wengine wanapiga story, kuna wale wameuza tu ng'ombe, kuna wale wameuza shamba kwa ajili ya kuleta mtoto hapa. Kiini sana ni kufadhili elimu. Kwa hivyo serikali itusaidie hizo mikopo iendelee kama awali ilivyokuwa inaendelea, so that wanafunzi waendelee kusoma hapa. Na najua Kenyatta University ni international school ambayo ilianza hapa awali kitambo, na tena quality ya education iko juu. Kwa hivyo tumeonelea tulete wanafunzi, lakini serikali nayo itusaidie, ifanye juhudi iwezavyo, itusaidie wanafunzi waendelee na mikopo so that elimu iendelee mbele. Elimu ni nguzo, elimu ni nguzo, hatuwezi acha elimu. Kwa sababu ya nini? Bila elimu hakuna kile ambacho unaweza fanya chochote. Kwa hivyo hata kama uchumi inayumba yumba, inatusumbua, lakini tumeweka elimu kuwa kipaumbele, kwa sababu mtoto akisoma atakuwa light katika familia, na hakuna chochote ambacho unaweza fanya bila elimu. That's why tunashikilia, hata kama tunasumbuliwa na mambo ya uchumi, lakini tumeonelea kwamba mtoto aje shule na asome na ahitimu. Yes. Wanafunzi kama vile tumetoka nao nyumbani hivyo, wanafunzi wazuri tu kabisa, lakini mambo ya peer groups and whatever, wanapojiunga pamoja, unajua they are coming from different tribes, ethnics from this country, different part of this country, wanajiunga pamoja. Kwa hivyo kuna wale ambao wanakuja na mifumo ambayo si mzuri, mienendo ambayo si mzuri, lakini what I can advise wanafunzi wetu, kama mtoto ametoka nyumbani kuja kusoma, wacha asome, asijihusishe na mambo ya mikomo ya shule, mambo mengine awachane nayo, kwa sababu kitu ambacho tunaangazia hapa sana ni elimu, and we want to produce the quality education. Hatutaki wale watoto ambao wanakuja wana incite wengine. Kwa sababu ya nini? Kunao mzazi ambaye ameuza ng'ombe na hiyo ng'ombe ilikuwa moja peke yake. Kwa hivyo mtoto akihusisha na mambo mengine, hatuna walakini ingine, yaani hatuna nafasi ingine, mzazi hana nafasi ingine ambaye anaweza pengine kupata pesa mahali kwingine. Ni ile tu ng'ombe aliuza na ni moja peke yake kwa boma na imeisha hivyo. Kwa hivyo what I can advise wanafunzi, ukikuja hapa tukuwe na mienendo ile mzuri kabisa, tuangazie elimu peke yake, vitu zingine tuweke kando. Wazazi wengi wanao ulemavu tofauti tofauti. Unajua hata ukiangalia hiki kiganja mpaka vitole vya kiganja ni tofauti, kuna ile mrefu na ile fupi. Kwa hivyo wazazi mahali ambapo tupo, ukileta mwanafunzi shule fuatilia kila mara, ukipiga simu ukiuliza anaendelea vipi. Hata kama umekosa pesa pengine ya kumtumia mtoto, lakini unamconsole kwamba ulitoka nyumbani ukiona vile hali ilikuwa, tulikuwa tunalala njaa. Kwa hivyo chochote tukipata tunakurushia, na kama hakuna elewa hakuna. Sasa hapo mtoto atakaa akijua baba ama mama angelikuwa nayo angenipea, lakini ni kwa vile hana, aelewe hiyo situation. Lakini tujimudu wazazi vilivyo kwa lolote lile, kwa sababu hapa tunajua mpaka lazima Elimu haiwezi endelezwa bila pesa, tunaelewa, lakini wazazi pia wajimudu, at least tuconsole hawa watoto mahali aliyopo, akuwe comfort kwamba kama mzazi angekuwa nayo angekuwa amepewa. Chuo Kikuu cha Kenyatta ni chuo ambacho kimefuzu internationally. Kwa hivyo yeyote ama wanafunzi walikuwa wanang'ang'ania kwa hii shule ni kwa sababu ya nini? Elimu yenyewe iko juu. Yule ambaye atachukua course ambaye atafanya, elimu yenyewe iko juu. Kwa hivyo wengi walikuwa wanajivunia kuingia katika chuo hiki. Kwa hivyo tunaomba ma lecturers, tunaomba serikali pia wajue hawa watoto walikuwa wanajivunia kuingia hapa. Kwa hivyo wasitulet down, wahakikishe kwamba hawa watoto wanakuwa hapa na wawasaidie vile tulisema mambo ya kuwa fund mikopo ya elimu iendelezwe. Alafu kitu ingine, shule ingetusaidia kwa sababu kuna wazazi ambao tumekuja na wanafunzi kutoka mbalimbali na hatujui tumerundika hapa, hatujui tutalala hapa kesho yake tuamkie ama vipi. Wangekuwa wanafanya schedule kwamba course fulani kama wanashikanisha kama kosi mbili mbili wanakuja siku fulani, kosi mbili mbili wanakuja siku fulani, kwa sababu tumerundika hapa. Kwa hivyo hatujui tutafanya namna gani, hatujui tutamaliza leo ama kesho ama kesho kutwa.
Kwa upande wangu mi naona kama kutakuwa na complications, sababu new funding imekuja na mambo mengi, ile hali ya categorization ya needy, less needy, very needy, unapata ya kwamba in one way or another kuna ufisadi utaingia hapo sana. Kwa sababu gani? Hapa awali mwanafunzi wanza amechukuliwa akiwa na serikali ambayo imemchukua na ameingia, walikuwa wanalipa tu same rate, na unapata ya kwamba anaenda na anamaliza, alafu pata kama amepata kazi mahali unapata ya kwamba analipa akijua kwamba, lakini sasa kwa saizi unapata ya kwamba ni loans karibu mara tatu. Kama saizi kuna ile ya scholarship, kuna ile ya Higher Education Loan Board. So unapata ya kwamba sasa mwanafunzi anachanganyikiwa, hata mzazi achaze gani, na akichaza hiyo unamwambia kwamba huku hiyo pesa ya huku unapata kwamba ni kidogo, pande hii unaweza pata mingi. So unakosa kuelewa hata hizi loan sasa, kama amepata kibarua baadaye, kama amepata amemaliza shule, amepata kazi, ujue tena unapata kwamba percentage yenye atakuwa analipa itakuwa tofauti, na in one way tena itakuwa mzigo kwake, na kama hatapata kazi tena inakuwa a challenge. So kwa upande wetu kama wazazi tunaomba tu ingelikuwa vizuri loan iwe tu once. Kama imetoka kwa serikali, unajua kwamba imetoka kwa serikali na inasaidia wanafunzi at once, sio kwamba ati wanaleta loan mara tatu, inachanganya watu, inachanganya wanafunzi. Hapo inakuwa very much complications na watu hawajaelewa. So far kuna wale wanafunzi ambao wametoka nyumbani hawana simu, hawana laptop, ile mambo ya applications hawajafanya. Ukienda hapa kila mahali wanasumbuka the way vile wanaweza saidika, but in one way kuna wale wenye wao wa loan board wamekuja kuwasaidia, but already they are late kwa sababu tangu wafanyiwa admission inachukua muda. Sema ya kwamba hii mambo ya categorization ya funding ya hii pesa isimamishwa kwanza, wakaahirisha. Niliona kwamba wamesaidia, but sio kwamba waahirishe, waitoe, ikuwe tu vile ilikuwa hapo awali. At least wazazi watasikia wako sawa. Hata mwanafunzi akijoin anajua kwamba anasaidiwa na loan moja hiyo na inamsaidia. Hata akipata kibarua mahali akianza kulipa anajua kwamba analipa hiyo loan na hiyo loan moja. Sasa hizi una apply loan unapata kwamba ni loan mara pili, so unashindwa inakuwa namna gani? So at least nasema tu kupitia kwa parliament yetu wasimis advice huko juu watengeneze maneno at least loan iwe tu moja na funding ikuwe irudi tu vile ilikuwa hapo awali. Saizi life imekuwa challenging, very much challenging kwa wazazi, pesa imekuwa ngumu, na kama kwa wanafunzi ambao wamepata that opportunity ya kuja kujoin, wajue ya kwamba si hao wa kwanza. Kuna wale wamepitia ni viongozi, kuna wale wamepitia wanahustle hapa nje, kuna wale wamepitia hakuna kitu wanafanya. So akija Anakuja akijua kwamba baada ya 4 years anatoka na nini na itamsaidia nini na atasaidia aje wazazi wake, na kama ni loan alichukua, hiyo loan atailipa namna gani, na in one way or another afanye akijua kwamba hii kosi inaweza kumsaidia kitu fulani, at least yenye itamsaidia kwa maisha.
Hello, my name is Lynn Mwendo Maina, an alumni of Pangani Girls. My home place is around Ruiru, Eastern Bypass. I am here to pursue a Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery. I feel pretty excited, but also a little bit scared. I've had many people say that it's a challenging course, but I guess I'll see it for myself. I feel really honored to be in one of the, I don't know, best universities in Kenya. So I am grateful for an opportunity to be here. In the course, I've not yet been admitted, but I think the process is smooth, given that the students are being given ticket numbers and they are being followed. So yeah, I think it's okay. I think the model, ideally, the model is good because it's based on the social background, the economic background, sorry, of a student. But I think it was rushed, in my own opinion, it was rushed, because even now I don't think all the students have applied. There are system challenges. So it's a good model, yes, but I think it's needed some time, a little bit of time. Yeah, I'd say that I promise myself to stay the course, to keep my eyes on the prize, to stay focused, and that will be the same advice to my fellow students, to stay focused. Because we have so many doctors who have studied here, who are helping patients outside the country. And according to my research, if I pursue medicine in another country, I'll still have to come back here and get a medical license, which will entail another exam. So I really don't think it's necessary. It's a tedious process that is not too necessary. They should come and see the beauty of the school. So far, it looks good.
So my name is Alan Kipkorir Kemboi. I'm an alma mater of Kapsabet High School. And yeah, I'm happy to be here today at Kenyatta University, and I'll be taking a course in a Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery at the School of Health Sciences. I can say I'm pretty ecstatic to be here, though a bit nostalgic. I have some mixed feelings, but anyway, we live life, right? So as we prepare to onboard the university life, I just have high expectations that we'll learn well, and even as we continue, yes, God will be with us, and we'll continue to learn well, yeah. It's pretty good, actually. The only problem might come to when it comes to the job uptakes, because you might find that the number of graduates compared to the number of jobs, the ratio is pretty high. So if you could just increase the number of job opportunities, I think then it will be better, because the education system in itself is pretty okay.
Now, have you heard about the new funding model?
Yes, I have.
Now, what can you say about the new funding model?
We were using the new model. So the new model is based on the need of the student. So I will say it favors those students who are more needy than the rest. So the only problem now comes with the amount of money, especially for the less needy students and those, yeah, for the less needy and the needy students, you'll find that the amount of money that we're supposed to pay is pretty high, because only a specific amount, a specific percentage is the one that the government is paying. The rest is either the HELB loan or the one that we're supposed to pay from the household. So I would say to those who are less needy and the needy, it will be more of a disadvantage to them than those who are vulnerable. It will be an advantage to the vulnerable ones. So personally on my end, I think it might be a bit challenging, especially for those who are not used to this model, especially for the less needy and the needy ones. So maybe, perhaps, the government may think of adjusting this new model Just a bit, though not much, but it may consider adjusting this new model because it might be a bit straining, especially to their parents. It's pretty okay, it's pretty good actually, because there's some orderliness, there's the good accommodation. You're being welcomed warmly, so I can say the students and the volunteers and everything, it's a warm welcome, so I'm appreciating that. The only problem is there are a bit too many students, so the line is taking quite long, but generally it's a good process. For joining with me, just join with passion. Yeah, just do your course with the zeal and the passion that it deserves, and put hard work in our education. Let's not linger around in other unnecessary things. Let's just keep focused and keep the reason why you came here in the first place. And also to engage in as many activities as possible, because campus is not just about studying, it's also about exploring, making new friends, exploring the community, coming up with things you didn't know you could do before. So yeah, explore, explore, and continue exploring.
So my name is Covenant Owiti from Kakamega, and I'm here in Kenyatta University, Nairobi. This is my first time. And first of all, I chose it. I had the passion and desire to come here and pursue my course, specifically Bachelor of Education Arts in Music. And I'm happy to be here. I believe I'll make new friends, people who we met together for many days and even for period, life period mpaka mwisho. Yeah. For today it has been a bit easier because I came at 6. By 6 I was here, and we were given some numbers. Then they were admitting groups of 50. So at least it went a bit faster. By 8, I was almost done. And I can say the admission process is easy and transparent. Funding model, what I can say, though it's somehow good, somehow bad. Now it depends. Now when this, let's say those government officials talks about the funding model, actually they are being considerate and coming up with better ways of improving students' welfare. But now you as a student, some of us, we don't come from these areas where almost everybody is computer literate. Some of us even struggle to reach to a nearby. We have no knowledge about the online things. But what I can say, the government should actually be more actual, because I'm not sure whether most of us will proceed and get the loans, because even some details required, some of us don't have. And some of us may have what we don't know is required. So I can say it has been rushed. There was no proper education to people about it. See, first of all, when you come here, you should have that personal strong desire that I'm here for this and that. Number two, when I'm here, always try to remember home, so that when mom calls ama dad apige, then I know at least they know so they send somebody who may later in on future may save them. So I may not disappear in things I don't know, because I know what I'm here for, because what I chose is what I got. I can say KU is big and so many trees.
In support of their period demands, the newly admitted students said that the new funding model was rushed to implementation and that the government should have waited a little bit longer before introducing the new funding model.
And people who smile a lot. Yeah.
At the same time, the newly admitted student could not hide their happiness as they expressed their desires of joining Kenyatta University. They termed the admission as a golden opportunity that they will exhaust fully. Parents have noted that the education for their children is one of the most important pillars that their children must fulfill in order to better their life in the future. The newly admitted students are promised to use their independence positively and stay on course throughout their 4-year period at the university.